Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu, na nakusihi ufuatilie vipindi vyetu, ndio utafaidi zaidi. Yani kama vile dozi. Dozi usipoitimiza basi kupona usimlaumu mtu, hutopona. Yani kuna utaratibu kwamba ukipewa utumie kwa siku 7, basi tumia kwa siku 7, alafu uangalie dawa imefanya kazi au haikufanya kazi. Kwa hiyo nakusihi fuatilia vipindi vyetu kupitia Kishki TV, utafaidika sana. Katika kipindi kilichopita, katika kipindi hiki cha migogoro katika ndoa na utatuzi wake, tulizungumzia yani jinsi ya kuifanya ile migogoro isiwe ni mikali mno katika kutatua, yani isije baada ya kutatua ikawa ndo tumeongeza mgogoro. Kwa hiyo tutafanyaje ili kuua yale makali wakati tunapokuwa tunajadiliana katika tatizo ambalo limejitokeza pale nyumbani? Tuliongea mpaka tukafikia tukamtaja mwanadamu hisia zake, yani usije katika ile pointi ya kwanza tuzungumza kwamba uchunge heshima ya mwenzako, usimdhalilishe, usimjeruhi na uheshimu mashairi yake, hisia zake. Sasa tukawa tunamzungumzia mwanadamu alivyoumbwa, tukasema kwamba mwanadamu ameumbwa murakkab, yani kuna vitu vimepandanishwa kwa mwanadamu. Cha kwanza jasad, ameumbwa ana mwili. Cha pili mwanadamu ameumbwa ana roho. Cha tatu ana hisia. Mwanadamu sio kama ni kitu tu ambacho kigumu ambacho hakina hisia, hakina roho. Kwa mfano tukatoa mfano kama meza hivi kwamba hii hata ukiipiga namna hii haiumii, utaumia wewe ambaye una hisia, una mwili, una akili, una namna hiyo. Kwa hiyo huyo mwanadamu ikiwa ameumbwa hivyo, kwa hiyo walaysat hajatuhu qasiratan ala taami wa sharabi fahasbi. Kwa hiyo mahitajio yake, yani haja yake yeye haishii tu kwenye apate chakula ale, apate maji anywe, alafu ye khalas, ya? Ndio basi. Hapana, huyu mwanadamu bal huwa muhtajun maa dhalika ila ghidhai agli wa ruhi wa mashairi. Mwanadamu anataka, kwa sababu tumesema ana akili, kwa hiyo akili yake inatakiwa ilishwe. Mimi nadhani mpendwa mtazamaji, unajua akili, chakula cha akili ni nini, unaelewa, tusije tukapoteza muda bure. Alafu vile vile mwili nao unataka kulishwa. Roho, chakula cha roho ni nini, unafahamu. Alafu wa mashairihi, na hisia zake. Hizi hisia zake, chakula chake ni kule kulinda ile nani, zile hisia za mwenzako. Falladhi yulahadhu fi hayatina alyawmiya, kinachoonekana sasa hivi katika maisha yetu tuliokuwa nayo, achilia mbali kwenye ndoa, mpaka kwenye mataasisi, mpaka kwenye vikundi, yani kiujumla wanadamu leo tulivyo, annana nuani min fakri almashair, yani Tuko katika shida kubwa sana ya kujaliana, yani hisia zetu. Watu siku hizi hakuna anayejali hisia za mwenzake. Min fakri almashairi alinsania, yani ule utu wa mwenzake. Watu leo wanathamini vitu kuliko utu. Angalia, kuna mfano Mwenyezi Mungu akileta mitihani, mtihani ukiletwa kwamba mengi ndio yanaonekana pale. Je, huyu mtu ana imani? Je, huyu mtu ana hili? Yani panaonekana mengi, maana mtihani ni somo, watu wanajifunza mambo mengi. Hebu tuangalie hii ndege iliyoanguka kule wapi, Mwanza nadhani, Ziwa Victoria. Ziwa Victoria. Mwenyezi Mungu awarehemu wale waliokufa, wasamee madhambi yao, ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaponeshe haraka. Limetugusa sisi kama binadamu, kama Watanzania wenzao, ndugu zetu. Kwa hiyo tutafanyaje? Analolitaka Allah ndio analifanya. Anta turidu wa ana uridu wallahu yafalu ma yurid. Wewe wataka na mimi nataka, Allah anafanya anayoyataka. Kwa hiyo kwenye tukio lile kuna bwana mmoja ameandika, Mwenyezi Mungu ampe ufahamu zaidi, amfungulie zaidi, atuandikie maneno mazuri zaidi kama yale nimeona katika status. Ameandika kwamba kwa muhtasari kwamba ni nani ambaye alikuwa akitegemea au akidhania, akifikiria kwamba watu ambao wanapanda ndege wana hela hao, hata kama hana hela sana, lakini mtu mpaka anapanda ndege mashallah. Walidhania wale watu kwamba wanaweza wakaja wakafikwa na majanga wakaokolewa na muuza dagaa, mvuvi, mlala hoi. Maana mvuvi mlala hoi, maana kuna wavuvi kweli ambao wanavua kweli na sana zao ni watu matajiri, lakini Ziwa Victoria wale mabwana, bwana nani yule Majaliwa yule, walidhania kweli na wenzake wale kwamba wanaweza kuja kuwaokoa. Sasa hapa kuna kitu hapa tunakipata, yani kwamba tunapata kitu gani? Tunapata kwamba kwanza tuheshimiane, usibague, usichague, atakaye kuzika humjui wewe. Kwa hiyo jali utu, utu, hata ukiwa na pesa, hata ukiwa na nini, ukiwa na cheo, ukiwa na pesa, ukiwa na nguvu, jali utu wa mtu. Hujui utafikwa na jambo baya, utafikwa na janga lini, na ni nani atakaye kusaidia. Kwa hiyo wale waliokuwa kwenye ndege hawakudhania kama watakuja kusaidiwa na huu. Sasa lazima tujaliane utu, tuweke mbele utu katika taasisi zetu, katika maisha yetu, jamii zetu, katika ndoa zetu, tujali ule utu. Sio kama mkioana mkiachana ndio basi. Mnaweza mkaachana, lakini kaja likatokea jambo mkataka kusaidiana, lakini kwa mabaya mliofanyana hamkujali, kila mmoja hakujali mtu wa mwenzake. Unaumia mwenzako ajali utu tena pale kwa sababu ulimfanyia hivi, maana wa anna alqisasa haqu. Unaona bwana? Kwa hiyo utu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo sasa hivi janga tulilokuwa nalo sisi wanadamu ni fakrul mashairi linsania, utu haupo. Na dini zetu zote, dini zote ambazo tunazijua, awalan dini ya Kiislamu inazungumzia sana utu, inajali sana utu. Sidhani kama kuna dini kweli ambayo imenyooka ambayo itakuwa haijali utu, hiyo si dini. Kwa hiyo falladhi yulahadhu fi hayatina alyawmiya annana nuani min fakri almashairi alinsania. Hili ndio jambo liliopo sasa, na ukiangalia mpendo wa mtazamaji, wewe mwenyewe utaniambia kwamba utu sasa haupo, ule utu wa kikweli kweli. Kuna utu tu utu, mtu anasema hapa kwenye mdomo, lakini moyoni kwake yani ni tofauti kabisa, umdhaniaye ndiye kumbe siye. Kwa hiyo fatajidu minan nas man huwa jafi la takadu tahdha minhu bikalimati shukr au ibtisamati muhib. Yani sasa utakuta watu wana maneno mabaya, maneno ya ufyosi, maneno makavu. Mtu akwambia nimempa makavu live, alafu anajisifu. Yani kampa mwenzake maneno ya shombo, maneno mabaya, anajisifu baada ya kujisifu kwamba amemfanyia ubinadamu. Maana ubinadamu utu ni kumpa mwenzako maneno mazuri ya kumfariji, ya kujisikia kwamba mimi nimeheshimika kama binadamu mwenzangu, binadamu mwenzangu ananiheshimu. Unaona bwana? Lakini sasa hivi watu wana maneno mabaya. Humo mwenye ndoa sasa ndio tunamkusudia kile ambalo makazini, mitaani, nini. Kwenye ndoa humo mtu amemoa mtu ni mpenzi wake, mke wake anamwambia I love you, I need you, anamkumbatia, kamzalia watoto. Yule naye mwanamke mume wake anapata shida, anahangaika huko, anakosa kosa na boda boda, lakini watu wanapeana maneno makavu, pengine kwa kitu kidogo tu. Watu wanathamini vitu. Vitu si lolote chochote, lakini utu ndio kila kitu. Sasa hivi hatunalo. Kwa hiyo mtu hata hivi sasa ile kumwambia mtu, kumwambia mke wake au mume wake, asante mume wangu kwa kutuletea chakula kizuri, muda huo mtu hana. Asante mke wangu kwa kunipikia chakula kizuri. Maneno haya yana gharama gani? Yote ni kwamba ule utu haupo. Kuthamini mtu lile jambo zuri alilofanyiwa na mwenzake hajali. Jambo jema alilofanyiwa na mwenzake hajali. Yote ni kwamba ule utu haupo. Unaona bwana, Atatabasamu mtu kumfanyia mwenzake tabasamu, yani mtu anaona kununa ni kitu bora zaidi kuliko mtu kuwa na tabasamu, wakati tabasamu ina mambo mengi sana, ina faida nyingi sana. Kwa hiyo ndio jambo ambalo sasa hivi hili tuna, yani linatuumiza. Sasa tukiwa kwenye maugomvi yetu, ili ugomvi tupunguze makali ya ugomvi, hidda almushkila, basi lazima tuangalie utu. Kila mmoja amuheshimu mwenzake katika maneno atakayoyatoa, ndio utu wenyewe huo. Tusidhalilishane, ndio utu wenyewe huo. Tusijeruhiane, ndio utu wenyewe. Tuheshimu utu wa mtu, hisia za mtu, ndio utu wenyewe huo, hasa hasa kwenye ndoa. Maana mwenye ndoa ni kila kitu, mna watoto, ndio familia, ndio kwenye utulivu. Naam, hunaka fanu taamuli maa nnas. Labda kwa faida zaidi, kuna fani watu wameweka fani, yani kuna fani maalumu ya kuishi pamoja na watu. Hata watu wanaoingia makazini, mabosi nini, kuna vitengo maalumu vimewekwa watu, mtu anakwenda kusomea uongozi, anakwenda kusomea hivi ili jinsi gani ataishi na watu wake. Kwa hiyo kuna fani maalumu ipo. Sisi tutagusa baadhi ya mambo katika hii fani ili tupate kuishi vizuri na tupunguze yale matatizo ambayo yanapatikana katika ndoa. Yani kama yalikuwa mazito sana, basi yapungue ukali wa lile tatizo. Inshallah katika kipindi kijacho tutazungumzia hiyo fanu taamuli maa nnas. Kwa hiyo tutazungumzia fani ya kutangamana na watu inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.